Tuko tamati ya sikukuu ya wananchi ambayo inafanyika kila mwezi wa 8 na nimekutana na mashabiki hapa ambao wana shamra shamra. Bro, mambo vipi?
Safi, mambo ni baba.
Kama kawa, unatambulika kama nani?
Shosho. Hamisi Shabani kutoka tawi la Charambe. Gereji.
Kama mashabiki wa tawi la Charambe,
Naam.
mmeandalia nini timu yenu leo?
Show kubwa, show kubwa. Yaani ni hakuna mbambamba baba.
Unategemea kumshuhudia mchezaji gani leo?
Mimi wa kwanza namtembea Umura Azizi. Ki Azizi, Azizi, wa Azizi wewe. Ki mwanangu. Njoo.
Kwa nini ngoja, kwa nini Aziz Ki?
Yaani alizungumzwa sana. Alizungumzwa sana, alisemwa midomoni sana, lakini sasa yupo Dar es Salaam Yanga Afrika, watoto wa Jangwani hapo.
Leo kwa wewe matarajio yako Vipers anaenda kufa ngapi?
Ana si katika, yani angalau tatu. Angalau tatu.
Mimi nikushukuru kwa muda wako.
Asante, asante baba. Asante baba. Tarehe 13 jiandae. Tarehe 13 mtani jiandae. Jiandae kwa usajili wake wa baba. Anaenda kutambulisha watoto Bunju. Sisi hatuna hiyo.
Asante, asante. Sana na mashabiki wa Young Africans wakiwa kwenye Kigoma, naweza nikapiga nao story mbili tatu. Eh bwana, mambo vipi bro? Inakuwaje? Vipi? Inakuwa naona oya, mambo vipi msemaji?
Safi, kwa jina naitwa Frank Changwe, ni msemaji wa tawi la Yanga wakali wa Buza kwa Ruwenge.
Hiki Kigoma kinatambulika kwa jina gani?
Hiki Kigoma kinatambulika kwamba kampa tena beauty beauty.
Sasa kuelekea leo unatamani kumuona mchezaji gani?
Kuelekea leo natamani kuona
Akiwa amening'iniza bamia. Eh bwana bro, mambo vipi?
Mambo poa.
Hii ni nini kwanza?
Hii ni katamiti ile ambao Arnold anaitumia na Rambo.
Na hizi bamia?
Hizi ni risasi za bamia, hivi ni vile viazi vya kurusha hivi.
Ya.
Tunamuua mtu leo Mgenya anaenda kusimulia kwao.
Kwa hiyo leo kwa mitutu hii uliojiandaa nayo, mtu anaenda kufa ngapi?
Na imaanisha kwamba leo ni goli 2. Kikosi cha Yanga hata timu gani, Real Madrid, Arsenal, tunaua mtu. Hii sio timu, hii ni majini tumesajili.
Ni mchezaji gani ambaye unategemea leo atakwenda kukupa furaha kwenye udambu udambu ambao atakuwa anafanya pale uwanjani?
Morrison na Aziz Ki.
Yeah.
Wale wachezaji na waamini. Morrison anataka kuonesha Simba mimi nani. Aziz Ki milioni 700 hazijafa. Mayele nani anaweza akaweka. Nataka nimuongelee Aziz Ki. Mguu wa Aziz Ki ni sawa sawa na kikosi cha Simba, mguu wa kushoto. Wa kulia Real Madrid, Arsenal ndio mguu wa kulia wa Aziz Ki. Aziz Ki ni zaidi ya Cristiano Ronaldo. Ronaldo anampigia JSM simu, naomba nisajili Yanga. Ronaldo nani JSM akamwambia ushazeeka, mimi sina shida na wewe Ronaldo. Hii ndio Yanga, Yanga ndio sisi hapo, unatuona? Unaona?
Naiona.
Sasa nataka niongee kitu. Namuomba Mungu washabiki wa Simba wote wawe mbilikimu.
Kwa nini?
Hawatakiwi sasa Simba timu bwana. Naomba Mwenyezi Mungu washabiki wa Simba wote wawe bodaboda, afu sisi Yanga tuwaendeshe.
Kwa kikosi kile wana mchezaji ambaye anakipiga kunako timu ya taifa, ukumbuke.
Nani? Simba? Simba Kandondo kapo kule wanawataka Simba mteremko. Sisi wapinzani wetu ni Coast, sio Simba. Coast ndio wametufumua na tukaenda kwa mpaka penalty. Simba tushaenda nayo penalty Simba. Simba sio timu.
Lakini mmetoka naye draw, kumbuka.
Wa kwenye ligi.
Yeah.
Kwenye ligi sisi hatujataka kucheza, tukataka tuamshamshe watu wa Simba ili mpira usife. Sisi ndio tuwaambie wachezaji wacheze chini ya kiwango. Yanga ya mwaka huu nawaambieni wana Yanga. Yanga ya mwaka huu sio danganya toto. Kimataifa tunamgonga mtu nje ndani. Hata aje sui Mazembe sui nani tunachinja. Hii ndio Yanga. Nataka nimuongelee Haji Manara kidogo. Mheshimiwa Haji Manara, tunakupenda Yanga. Na kuomba Mwenyezi Mungu jameni, kama ulimsamehe, kama ulimtoa Yona kwenye tumbo la samaki, naomba viongozi wa TFF wabadilishe, wape nyoyo. Haji Manara akitoa kwenye mipira, mipira itakufa. Haji Manara kabla hajaingia kwenye mipira, mipira ilikuwa ina washabiki. Haji Manara kamshamsha. Haji Manara ni sasa na tairi ya mbele. Haji Manara akitoka kwenye mipira, mipira yote itapungua washabiki. Haji Manara ndo kasababisha wanawake wakaingia kwenye mipira. Kwa hiyo nilikuwa naomba uongozi wa TFF na waombeni, kama wewe ulisamehewa ulivyokula tunda na Adam, na imaanisha hawa, naomba mumsamehe Haji Manara. Haji Manara ndo kila kitu. Haji Manara ndo champion wa mipira. Kama vipi Haji Manara kwanza leo tumuite nabii wa mipira. Engineer. Kama kuna timu Tanzania haina rais, hawa wacheza hawa washabiki wake wako vizuri kiakili. Timu lazima iwe na rais. Yanga ndio timu ya kwanza Tanzania kuwa na rais. Pigani makofi kwa engineer. Engineer ndio rais kiakili. Sasa.
Naongea la mwisho. Naongea la mwisho.
Malizia, malizia.
Naongea la mwisho. Hii ni point. Kama wewe ni mshabiki wa Simba, unapenda Simba kuliko Mungu wako, utaenda motoni. Na kama wewe ni mshabiki wa Yanga, unapenda Yanga kuliko Mungu wako, utaenda motoni. Kwanza tupende Mungu, alafu tupende timu zetu. Simba mwaka huu tunaichinja. La mwisho afu naondoka. Alafu ujibu. Kati ya mnyama mwenye miguu minne na mnyama mwenye miguu miwili mwanadamu, anayemchinja machinjoni mwenzake ni nani? Si mwenye miguu minne anachinja machinjoni. Tarehe 13 namchinja mtu. Washabiki wa Yanga wote, hamjai kunywa maziwa. Maziwa yanatoka kwenye mnyama ambao ndio mnyama ndio Simba.
Nakutana na shabiki mwingine wa Da Yanga Africans, na kama unavyoona ameweza kufanya ubunifu wake, hii ikiwa ni nyumba imeandikwa GSM Yanga Sport Pesa, akiwa ameweka magari, ikiwa inaonyesha ni kama makao makuu fulani hivi ya Yanga. Bwana mzee wangu, mambo vipi?
Kama kawaida.
Mishe zinaenda?
Mishe zinaenda bwana, zisipoenda naenda mimi mwenyewe.
Tukianzia moja kwa moja kunako ubunifu wako, hii idea ilitokea wapi na nini kilikufanya ufanye hivi?
Kila mmoja anatakiwa aje na staili yake. Mimi nakuja na staili yangu na wenzangu wana staili zao. Kwa hiyo kila mmoja anakuja na staili yake. Mimi ni mbunifu wa kuchora ramani, pia natengeneza ramani za nyumba kama hizi hapa.
Hii style yako inaitwaje?
Mimi kwanza kwa majina yangu naitwa Ali Kibaiskeli Yanga aka Ali wa Kijumba, kijumba cha Yanga, mzee wa vijumba hapa. Staili yangu ndio hii, mzee wa vijumba.
Hivi vijumba vya Da Yanga Africans ambavyo umekuwa ukivitengeneza vimekuingizia wewe faida gani kama shabiki kindakindaki wa Yanga?
Kwanza vimenigea faida ya kufahamika, Saizi kila mwananchi anaangalia chaneli yenu anajua kama mimi Ali Yanga mzee wa kijumba nipo hapa sasa leo uwanja wa Taifa. Faida kubwa tu. Wananitambua watu, wananchi wote wananitambua, na pia mimi ni mwanachama wa Yanga da Afrika, nafahamiana na viongozi wakina Haji Manara, wote nafahamiana nao watu wengi sana.
Sasa huu ubunifu uliofanya leo umekuja kufanya kama biashara au kuna mtu umekuja tu kumzawadia?
Huu ni ubunifu ambao yani kwamba mimi nilitengeneza nyumba kama hii kwa ajili ya watu wengi walizania Aziz Ki hawezi kuja kucheza Tanzania, lakini hayawi hayawi sasa mtoto amekuwa amefika Tanzania. Kwa hiyo hii ni kama zawadi yake Aziz Ki. Kama atapata majali wa kuonana naye basi ndamkabidhi mjengo huu akapate ramani kama hii yenye vyumba vitatu tu humu ndani.
Basi mimi nakutakia kila laheri, mjengo huu uweze kufika kwa Aziz Ki.
Asante sana, asante sana.
Shukrani.
Asante.
Ai bwana bro, mambo vipi?
Mambo fresh, mambo poa, namshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi na vitu vyake ndani yake vyote. Na mimi pia Mwenyezi Mungu ni miliki yake, namshukuru Allah muumba wa vitu vyote.
Tukufahamu kama nani?
Mimi na kwa jina langu naitwa Babu Ali au Ali Musa Naliamba.
Babu Ali, naona hapa kuna kitu kama kitunguli hivi au kibuyu. Hiki kinaashiria nini kuelekea siku ya leo ya wananchi?
Hichi kitu ni show show, hichi kitu ni kazi kazi. Hii ni hamasa, hii ni furaha. Ndani yake kuna kila jambo ambacho kilichokaa furaha na hamasa ndani yake.
Na makombe yamejaa humo yanaongezewa.
Na manini?
Makombe yote yako tunajazia humo. Na kwa klabu bingwa naweka humo.
Kwa hiyo nataka uniambie kila ubingwa unawekwa humo.
Kila ubingwa uko humo.
Hii style yako uliweza kubunije au nani aliweza kukushauri wewe kufanya hii style?
Ubunifu kanibunia kaka mkubwa hapa, Amis Tumbo ndiye aliyenibunia mabunifu haya yote mpaka leo mimi napendeza mdogo wake.
Leo kuelekea gemu ya kirafiki ya Yanga Africans na klabu ya Vipers, unategemea nini na mchezaji gani ambaye unatamani kumuona akikuonesha vitu vyake kunako dimba la Benjamin Mkapa?
Mechi ya leo tunafurahi, tuna tumaini kubwa, tumaini letu wananchi wote kwamba leo tuondoke na furaha na tumeaminishwa tutambe, tutembee meno nje, meno nje na furaha tele kwamba leo tunakwenda humo tunawapiga goli mbili tu ndugu zetu watarudi kwao. Kapu lao ni mwabebeli hapo la magoli mawili, hakuna shaka, hakuna hofu.
Iki akija kuambia ni nani na nani huenda wataingia nyavuni.
Hichi kimebashiri watu watatu. Kuna Aziz Ki, kuna mtu mmoja wa kuitwa Mayele, kuna mtu mmoja kuitwa Faisal Feitoto.
Bwana mzee wangu, ngoja mimi nirudi kwako. Huu ubunifu ni kutoka kwenye akili yako. Ni nini ambacho kilikufanya ukabuni huu ubunifu?
Huu ubunifu nimefanya kwa sababu na akili yangu timamu, sina akili ya ovyo wala ni ndio nikamtolea ubunifu namna hii.
Huu ubunifu ndio umemtolea, unaongeza nini kunako klabu ya Yanga? Mbali na kubashiri.
Unaongeza utashi. Unaongeza utashi. Alafu isitoshe kavaa vazi la peke yake kupita watoto wa Yanga.
Kwa hiyo kapendeza.
Kapendeza hapo.
Nimetokelezea.
Na mbunifu wako ni huyu huyu pia.
Huyu huyu bwana Mistumbo, yani leo ni furaha tu mwendo wa ngili. Atakayenuna ni mchawi huyo.
Mimi niweze kuwashukuru sana.
Mimi nasema asante sana, kazi njema kaka.
Shamra shamra zinaendelea kuwa kubwa, na kama unavyoona mashabiki wa Yanga wanaendelea kufurahi, na hapa ukiangalia wanaendelea kula shamra shamra huku wakiwa wamemleta farasi uwanjani. Hakika hakika sikukuu ya wananchi imeweza kuwa kama ilivyotarajiwa. Hii ni Q Sport ya QTV, mimi natambulika kama The Brain Kid, kiungo nisiyekuwa na mapepe. Asante.